Kwa mimi alikuwa ananiita kama mpenzi, mpenzi wangu njoo. Basi mimi nikamuuliza mume wako hayupo? Akaniambia hayupo sasa hivi, leo zamu yake usiku ulinda. Nikamwambia haina shida, mimi nakuja. Bwana, mimi nikafika pale nyumbani kwake, ambapo nyumbani kwake na huyo binti ambaye ndo mke wa polisi, yani nyumbani kwa polisi. Bwana, mimi nikaenda kufika pale, nikaingia ndani, nikafunga mlango, ilikuwa usiku, imefika saa 2 hivi. Basi tukaenjoy kwanza pale, nikafika kaa kwangu na mimi kaa nimeoa kabisa. Kaenda kuoga, vua nguo nikaoga, nilivyotoka hapo naye kaoga, tukaingia chumbani.
Ukawa unajiamini kabisa, uko na hofu yoyote blaza, nyumba ya mtu na unaingia bafuni unaoga?
Wasiwasi haipo kwa sababu si nishapeti, yani kanipetipeti, yani mpaka nile nimejisahau kwa ni nyumbani kwa mtu na pia ni mke wa mtu, nishajisahau. Basi tukaingia chumbani, tulipofika chumbani tukafanya yetu ile mwake, kumbe kule muda wake umeisha, kukaa kuna dharura, sijui alikuwa amesahau nini nyumbani kwake pale. Akarudi bila kumwambia mke wake.
Na kipindi yuko chumbani.
Na isitoshe sio kumwambia tu mke wake,
Kwani yeye alikuwa na watoto humu ndani au alikuwa wenyewe tu bado?
watoto walikuwa bado hana, si ndo walikuwa wametoka tu kuoana, hana hata mtoto, kwa walikuwa wawili tu. Sasa mdo mume wake akienda kazini, mke wake anabaki peke yake. Kwa akaniita mimi kama ile, si unajua mpenzi wake. Basi yule mume wake akaja. Afu bahati mbaya au bahati nzuri mume wake akawa na yeye anafungua ya kwake. Wakati huo yeye mke wake kafunga mlango kwa ndani, si unajua kafunga mlango kwa ndani afu kachomoa funguo, kaziweka mezani. Sisi tupo chumbani, mume wake katoka huko kazini usiku bila kusema kwa narudi, kafungua mlango. Anakuja kutukuta moja. Afu bahati nzuri au bahati mbaya mimi tayari nishafanya yangu, tupo tu kitandani tumekaa, tunapiga story. Si unajua? Mimi nashangaa tu mlango ule wa chumbani unagongwa. Kushtuka mume wake anamwambia mke wake, mimi mume wako nimerudi
Ilikuwa mida kama saa ngapi?
kwenye saa 6 hivi usiku. Ananiambia nimesharudi mume wangu, kama mume wako kama surprise. Ndio mimi nimechanganyikiwa hata sielewi cha kufanya. Ukisheki mazingira pale, madirisha yana nondo, vioo, yani hata kusema kiasi kwamba unaweza ukaruka huwezi. Ni juu ya gorofa, yani huwezi kabisa. Sielewi, yani nikaamua nilale chini ya uvungu ya kitandani. Bado nikawa sielewi. Mume wake naye kafika pale, kakaa kitandani. Bahati nzuri na mimi mfukoni kwa kuna simu, simu yenyewe sikuweka silent, sikuweka silent, si unajua? Wakapiga ikatoa sauti. Ndio nikaamua tu anitoe, akaniambia wewe toka mwenyewe njoo hapa. Basi nikatoka. Basi nilipotoka nikawa nimekaa sasa kama ile mwizi kabisa, nimeiba kitu. Ndo nahojiwa pale, nikakaa chini.
Umekaa kihuruma sana basi.
Yani kihuruma sana mpaka ungekuwepo ungekuwa unaniona. Ilikuwa inatia huruma sana.
Hapa tu unaposimulia ni inaonekana unatia huruma mkasa jinsi ulivyokuwa mzito.
Naanza kuvuta hisia, yani kama ndo nimeshafumaniwa tayari leo. Kiasi kwamba ni ile siku nipoteza confidence kabisa. Yani ile ananiuliza maswali nikaja kukata moto kabisa. Nilipokata moto baada ya muda kwenye saa 8 hivi kuelekea saa 9 usiku hiyo, nikaja kuamka. Akaniambia mimi sikufanyi chochote.
Ulikata moto, ulizimia bila kupigwa wala nini?
Yani nilizimia. Yani ile wenge tu na yani na mawazo yale niliyokuwa nafikiria, just imagine nifikiria labda atanichoma, atanipiga risasi. Basi nilivyozinduka pale, akaniambia mimi sikupi adhabu yoyote, wala sisemi kwa mtu yoyote, ila nakupa siku hizo 3 utalala kwangu huku huku. Hivyo yani. Basi hizo siku 3 mimi nikamwambia haina shida,
Kulala bila masheti yote, yani ulale tu.
utalala kwangu, vingine vitafuata.
Ulifanyiwa vitu gani brother?
Hapo siwezi kuongelea zaidi, ila nilala.